Wakazi wa vijiji mbalimbali kisiwani Pemba wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Shirika la Umeme Zanzibar ZECO kwa kuwasogezea huduma ya umeme katika vijiji vyao, hali inayopelekea kuondokana na baadhi ya changamoto zilizokuwa zikiwakabili hapo awali. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wameeleza kuwa awali walilazimika kutembea masafa marefu kufata huduma hiyo, hali iliyochangia kwa kiasi kikubwa kupunguza jitihada za kuleta maendeleo katika vijiji vyao.
Masafa ambayo yanatoka kijiji jirani mpaka kijiji jirani ni masafa makubwa. Muda wanaoishi wazazi wetu mpaka tunazaliwa sisi kijiji hichi cha Mkia wa Ng'ombe, tumepata mafanikio umeme awamu hii ambayo tunayo. Kwanza nipongeze, nipongeze, nipongeze na nashukuru kwa hilo. Ilikuwa hapa sisi kama anavyosema jumbe mwenzangu, juisi tuagize Tondooni, chaji tutie Tondooni. Pengine leo imekwenda kwamba leo haikupatikana, maana foleni ilikuwa ni kubwa, kaipata kesho simu. Mafanikio ya kutumia simu na mazungumzo yako tena kwa siku ile shabani yashakatika. Kwa hiyo niseme ili washukuru kuja kwa umeme, mafanikio yetu ni makubwa, ni makubwa ambayo tuwapata kupitia umeme. Juisi tuwapata hapa hapa sasa hivi, chaji tuatia hapa hapa sasa hivi. Halafu ukija maji baridi tunakunywa kama wanavyokunywa wenzetu. Wakati sasa kwa kwetu hatujui maji baridi ni nini. Kwa hiyo mimi niseme sitaki ndio pakubwa. Mimi nashukuru na nashukuru tena, na Allah atupe mafanikio mema kwenye serikali yetu kwa haya ambayo ametufanyia na mengine yenye kero kama hiyo atufanyie zaidi.
Toka masafa si chini ya maili 1.5 kwenda tukitia simu chaji, lakini sasa hivi tumefaidika kutia simu chaji, kutizama, tuna ving'amuzi tunapata kuangalia, kubadilisha mawazo, na vile vile tumepata kufaidika mahitaji kama maji baridi, pia tunafaidika na watoto si haba. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tuna masafa marefu, ama tufuate umeme kuanzia Mgagadu, Kendwa na kwengineko.
Umeme ilikuwa umeme tangu napofahamu nakuja tangu 73 hapa vile vile gizani hatuoni chochote, lakini mwaka huu twashukuru sana, umeme tunao, twaona kama kawaida.
Mapinduzi ya Zanzibar kutambua changamoto iliyokuwa ikiwakabili wananchi hao. Changamoto hiyo imefanyiwa kazi kwa haraka na sasa wananchi hao wananufaika kwa kutekeleza shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato na kusogeza harakati za maendeleo katika vijiji vyao kupitia huduma hiyo muhimu.
Ni furaha, si kwa uchungu wala karaha, kwamba kabla ya kuja umeme ilikuwa tu ndani ya dhiki kubwa tena kubwa, kwa sababu kutoka kwenye giza ukiingia kwenye mwangaza ni raha. Tulikuwa tu ndani ya totoro bila kibatali, hapana onaye mwenziwe, lakini sasa hivi alhamdulillah, twashukuru, twalala na wome wetu twawaona macho na si watu wana macho, lakini ilikuwa hapana wanaye mwenziwe. Lakini leo hii alhamdulillah, Mama Salama alisimama kidete, akamfika Mheshimiwa Rais akamwambia kule kuna kijiji kwa kweli wenzetu wa ndani ya dhiki, alikuwa akija akaona, lakini alhamdulillah tatizo linaondoka kwa muda mfupi tu.
Nashukuru Rais wetu kutuletea umeme. Tunashukuru kijiji chetu cha Mikinduni, alhamdulillah, na ntadoda yake. Sasa alhamdulillah tunapata umeme vizuri, tunaona kwenye vijiji vyetu.
Ya serikali ya Zanzibar, mapinduzi ya Zanzibar ni maendeleo, umeme tena ni maendeleo makubwa. Tunashukuru. Zamani ilikuwa hapa pana gari moja 752 ikitoka Wete aletwa barafu tukiwania mwezi wa Ramadhani pale. Je, leo twafika huko simu tukitia chaji Wete. Sasa mtu ukimwambia maendeleo, umeme ni maendeleo, akwambia ni kitu cha kawaida. Mimi nasema no. Umeme ni maendeleo. Bila ya umeme hapaendi chochote. Huweki kiwanda, hupati juisi, hupati barafu, barabara haiji. Mambo mawili haya, barabara na umeme, ni kitu cha maendeleo.
Mohamed Ali Juma ni mhandisi msambazaji wa umeme kutoka Shirika la Umeme Zanzibar ZECO tawi la Pemba. Amefahamisha kuwa shirika hilo linaendelea na mpango kazi wake uliojipangia wa kutekeleza miradi mbalimbali ya usambazaji wa umeme vijijini.
23, lakini pia tuko katika budget Ya bajeti ya 21/22. Cha bajeti inaanza mwaka mwezi wa sita mpaka mwezi wa saba mpaka mwezi wa sita. Kwa hiyo tunaenda katika kota ya tatu ya bajeti ya 21 22 23. Kwa hiyo kutokana na mpango kazi ule tuliojipangia bado tunaendelea nao vizuri, na cha faraja zaidi ni kwamba ndani ya bajeti hii tumepata pia zile pesa za uviko. Kwa hiyo kuna miradi tunaiendesha kwa pesa ya bajeti 22 23, lakini pia kuna miradi inaenda kwa pesa ile ya uviko.
Vijiji vilivyonufaika na mradi huo ni kijiji cha Mkia wa Ng'ombe, Kenya shehia ya Gando wilaya ya Wete, Kibaridi shehia ya Kibaridi, Misufini pamoja na kijiji cha Mikinduni wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba. Lela Hamisi, MiniTalkTz.